Yes, yo, it's a beautiful day kama kawaida kwa yeyote ambaye anafuatilia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kama tayari umesha subscribe kwenye YouTube, ukiandika Uni Media utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu wewe ndo unakuwa wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia wewe ndo unakuwa wa kwanza kabisa kusanuka na michongo yote na stori zote za town ambazo zina make headlines kwenye social platform mbalimbali au vipi? Sasa tunajua sasa hivi breakover ya internet ni kuhusiana na ngoma mpya ya Rostam Kaka Tuchati ambayo hivi sasa inatikisa kinoma noma kwenye platform mbalimbali kwenye YouTube, lakini pia kwenye Audiomack, kwenye Boomplay, lakini pia kwenye iTunes na social platforms za muziki mbalimbali duniani. Na tunajua kwamba Rostam wakiamua kufanya lao basi huwa linakwenda yani kama wanavyotaka wao vipi. Sasa Kaka Tuchati ni audio ambayo imeproduziwa chini ya Tongwe Records, mikono ya Bin Laden, imeweza kufanya kazi mle ndani na Kaka Tuchati imeweza kuumiza ile mbaya, yani tunaona within 6 hours chupa likajaa maji, likateleza mpaka pale namba 1 kwenye trending za YouTube. Lakini pia ikumbukwe ngoma za Rostam ambazo waliwahi kutoa back in days miaka miwili iliyopita. Kuna ngoma inaitwa Hivi ama Vile ambayo alitoa Rostam, lakini pia nikiangalia miaka miwili pia iliyopita Rostam walitoa ngoma na Maua Sama ambayo iliitwa Kibamia au vipi. Mwaka mmoja ambao umepita pia Rostam walidondoka na Parapanda, ila hii ngoma bwana tukuona kideo chake. Sasa sijui walifeli kwenye idea ama ilikuwa vipi ama mipango yao ilikuwaje. Lakini pia ukijaribu kuangalia mwaka mmoja ambao umepita pia Rostam walitoa kibao ambacho kiliitwa Kaolewa ambao alimshirikisha Riyama mle ndani, lakini pia yuko Atan pamoja na Magic. Ngoma hiyo pia ilitolewa video yake na ilifanya poa sana. Lakini ukiangalia 7 months ago, na maanisha miezi 7 iliyopita, Rostam, Nay wa Mitego Kijiwe Nongwa ni chupa ambalo lilijaa unyamwezi mwingi sana, lakini pia ni idea ambazo Rostam amekuwa anakuja nazo na zina makeover. Nay wa Mitego akaumiza mle ndani, na tunatizama ngoma zote ambazo wamezitoa Rostam tangia wameweza kuunda ile group ya Roma na Stamina. Ni ngoma takriban 5 na zote zimefika zaidi ya views milioni moja moja kila ngoma. Ukiangalia Rostam Hivi ama Vile 2 point some kwenye YouTube, lakini pia Rostam na Maua Sama kibao Kibamia imegonga 2 plus million views kwenye YouTube, lakini pia Rostam Parapanda ni ngoma ambayo ina 1 plus kwenye YouTube, lakini pia ukija ukaangalia Kaolewa ambayo amemshirikisha Riyama, Atan na Magic ni ngoma ambayo pia ina 1 plus, lakini Rostam Nay wa Mitego Kijiwe Nongwa ina 2 plus views kwenye YouTube. Sasa movie kubwa sasa hivi ni kuhusiana na Kaka Tuchati, ngoma ambayo imetikisa kwa kwenda ndani ya number 1 on trending kwenye YouTube ndani ya masaa 6. Hii nyimbo bwana ina simulizi ndefu sana na of course story yake imeshtua wengi sana. Kwanza ni kuanzia kwenye aina ya video ambayo imeshutiwa na aina ya video ambayo imetolewa na hii ngoma. Watu hawakutegemea aina hii ya video. Big shout kwa Nicholas, director Nicholas amecheza vyema kabisa, idea kubwa sana, idea ambayo imejaa ufundi mwingi sana. Movie linaanzia kwa kutoa pinlock kwenye simu na inaonekana Roma ndo mtu ambaye ni main character ambaye amecheza humu ndani. Roma tunajua yuko zake state, iko Marekani sasa hivi ni zaidi ya miezi 6, ni toka mwaka jana Roma iko kule na amekaa kule kwa kipindi kirefu sana. Na ikumbukwe wakati anatoa pinlock kwenye simu alikuwa anatafuta application ya WhatsApp. Sasa application ya WhatsApp bana, akateleza moja kwa moja akaenda mpaka sehemu ya status, na kwa juu kabisa status ambayo ilionekana ni ya Mheshimiwa Mwakyembe ambaye ni waziri mwenye dhamana ya michezo Tanzania, na of course status ambayo alikuwa ameweka Mheshimiwa Mwakyembe ni Rostam, ndo status ya kwanza ikaonekana pale, lakini iliyofuata ni Kaka Tuchati, na maana kwamba lengo lake ni kuifungua ngoma ya Rostam Kaka Tuchati, na ndio kilichoonekana kwenye status ya Mwakyembe. Baada ya hapo design kama mheshimiwa ndo alikuwa anatuamlisha kwamba ngoma hiyo hapo sasa Rostam Kaka Tuchati, tena tukaisikilize. Picha linaendelea kwenye FaceTime ambapo Roma sasa anamtafuta Stamina Shorwebwezi na anampigia simu kwa ajili ya kuanza mazungumzo au vipi? Si tuna chati bwana. Wakati huo huo Roma ndo yupo zake kwenye gari anampigia simu Stamina. Sasa anavua barakoa lakini pia anaiweka mbele ya usukani kwa ajili ya kuanza story na Stamina. Ameshamaliza safari yake na amefika sasa, ni muda wa FaceTime na Stamina, na kama kawaida Tongwe Records wamenyosha vyema humu ndani. Sasa wakati Roma anashuka kwenye gari ile, tizama sasa Stamina anapokea simu, kio cha FaceTime, na wanaanza kuzungumza.
Sasa kama ulikuwa hujui Bin Laden kazi aliyoifanya humu ndani ni kutikisa zile verse pamoja na mistari iweze kukaa sawa. Mazungumzo marefu na yenye ubunifu wa mashairi, vina na pointi muhimu zimezingatiwa kwa Roma na Stamina. Ukiangalia flows, lakini pia ukiangalia aina ya mistari ambayo wameimba mle ndani, lakini aina ya mazungumzo ambayo anafanya kwenye FaceTime sio ya masiala vya FaceTime ikafeli, na ndipo Roma basi akaamua kuingia zake Instagram, na inaonekana page imeandikwa kwa ya yetu kwa ya ile ambayo ilikuwa inapita kwenye chorus, na chorus ile ambayo alikuwa anaimba ni chorus ambayo imeambatanishwa moja kwa moja kwenye wimbo wa Kaka Tuchati. Creativity kubwa, akili nyingi na uwezo wa hali ya juu umetumika na director Nicholas kuhakikisha kwamba hawatikisiki kwenye aina hii ya video. Kwa inaimba chorus vyema kabisa, na ukitizama baada ya hapo pia anaonekana kuendelea kuperuzi kwenye Instagram na kuangalia yanayojiri duniani. Ni anakutana na information nyingi sana kuhusiana na gonjwa kubwa sana sasa hivi la COVID-19 na of course story zile. Baada ya kuendelea kuperuzi, mara ikaingia SMS ya Stamina kupitia WhatsApp, anamuuliza hivi unakaa jimbo gani au Marekani vijijini? Unajikinga vipi maana vifo vingi mpaka siamini. Stamina anamuuliza Roma kupitia WhatsApp. Sasa anakuja juu Roma anakuja anazungumzia hilo janga la corona pia, lakini pia akaja akagusia kwamba ikiwa ni pamoja na kuelezana namna ya kujikinga, lakini pia kwa jinsi gani unaambukizwa ugonjwa wa COVID-19, wakawa na chat kupitia WhatsApp. Lakini ukiangalia zile chat zote ni kama lyrics ya nyimbo zile ambazo alikuwa anaimba, kwa sababu ukiangalia kuanzia mstari ambao Stamina anamwambia hivi unakaa jimbo gani au Marekani vijijini, unajikinga vipi maana vifo vingi mpaka siamini. Pale ndipo chati ikaanza pale. Sasa style ambayo ametumia Nicholas ni kupitisha zile chati za WhatsApp kama lyrics, na ndo kitu ambacho alikifanya. Baada ya hapo sasa lyrics imeisha kupitia WhatsApp, chat imeisha na Stamina Shorwebwenzi akatoka sasa Roma WhatsApp na movie likamia Instagram tena. Sasa safari hii ni 16 chorus inasikika kwenye page yake ya Instagram kama kawaida. Inaonekana watu wanaimba kwaya na ishu kama hizo, wamevalia mavazi mekundu na ngoma ya Kaka Tuchati ikaendelea kuonesha picha lake lingine. Sasa Roma baada ya kuona vile akashindwa kuvumilia, akaamua acheki connection. Sasa akazama Insta live na akamcheki Stamina Shorwebwenzi kama kawaida. Ni story ambazo zinaendelea kati yake na Stamina, anaendelea kuzungumzia masuala mazima ambayo yanaendelea Tanzania, lakini pia issues ambazo zinaendelea duniani. Sasa safari hii kama ulikuwa hujui, tupo kwenye familia na tujuliane hali, ndio alichokifanya Rostam, Roma na Stamina au vipi? Roma anamkumbusha Stamina kuhusiana na swala lake la kuvunjika kwa ndoa pamoja na mke wake, na ukisikiliza vizuri Roma akasema yule mkewe itunze pete kaka mtamaliza, kila hatua dua, haina haja ya kusikitika au vipi? Sasa Stamina baada ya kuambiwa vile bwana, tunaona kama kuna bebe fulani hivi alikuwa anapita pale pembeni, na bebe kama ana ujauzito tayari na issue kama hizo. Sasa stories kanoga, stories kanoga kinoma, akaendelea kupiga story kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea Tanzania, lakini pia Stamina akamtania Roma. Kuna mstari mmoja amemtania Roma, anamwambia hivi hivi kweli unaamini mama Ivan uko alipo akuchiti? Roma akamwambia bwana, kuna mtu akijikanyaga anapita pale, mimi ninaweza nikachinja chinja na kuua au vipi? Sasa baada ya hapo kuna kipande kimoja ambacho kimevutia wengi sana, wakiwa wanawapa sifa madaktari na wauguzi kwa kazi wanaoifanya, lakini pia wamegusia swala la askari wa India kuwapiga watu wanaokwepa lockdown na kutovaa maski, issue ambayo of course sasa hivi iliyofanya dunia nzima iweze kusimama kwa wakati mmoja na kuweza kuungana, kwa sababu tunajua corona ama COVID-19 ni issue ambayo lazima izingatiwe kwa hali ya juu, ni janga la kidunia au vipi? Sasa kama ulikuwa hujui, ni kusanue kuhusiana na mchongo mwingine. Idea nzima ya video ya Kaka Tuchati ni ya kibabe sana. Sasa pongezi apewe Roma ama apewe Stamina, mimi sijui, lakini pia pongezi nampa director Nicholas kwa sababu walikuwa na mawazo makubwa sana, ubunifu mpya na tofauti kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia na dunia nzima. Nakumbuka wakati natizama hii video kuna mtu akasema kwa pembeni, mbona hapo kwenye FaceTime wanazungumza wamemute sauti, yani ile voice recorder imemutiwa. Sasa wengine wakawa wanajibu kwamba huenda labda sauti zilikuwa zishatengenezwa huko na issue kama hizo, lakini ni idea ambayo haijakaa sawa. Yaani ukijaribu kuichunguza unazungumza FaceTime lakini umemute ile voice recorder, ni issue kama sauti inakuwa haipenyi.
Mi sipo bana, mi nakaa kushoto na wachia ubao, mshushe komenti zenu hapo. Lakini pia nikukumbushe sasa kuhusiana na michongo mizima ambayo tunaifanya kwenye ideas kama hizi hapa. Ni issue ambayo imekuwa tofauti sana, na ukiangalia ngoma baada ya kupenya kwenda namba 1 on trending sasa hivi kila sehemu, kila chocho, kila mtaa, vigenge vyote wanazungumzia Kaka Tuchati, kila moja ni Kaka Tuchati na issue kama hizo. Lakini pia I go by the name Chance TZA kwenye Instagram, lakini pia Twitter natumia Chance TZA underscore, YouTube ukiandika Uni Media ukisubscribe na kutana notification utakuwa umefanya kazi ya kizazi sana. Sikiliza kwa makini na utafakari Kaka Tuchati, ila poa tu mwanangu, tuendelee kujifukiza. Anasema Roma, this is how we do, Mr OG.